Mheshimiwa Gashanza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kazi kubwa inayofanywa na serikali katika kuboresha miundombinu ya barabara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipo kipande cha barabara kutoka eneo la Rusahunga kuelekea Rusumo mpakani, barabara inayoelekea Rwanda, kimeharibika sana. Kuna mashimo utafikiri ni mahandaki, na hii inapelekea magari kuharibika na kusababisha ajali zisizo za lazima. Magari sasa yanachepuka kupitia barabara ya Rusahunga Rulenge Murugarama ambayo ni ya vumbi, na hivyo kuendelea kusababisha uharibifu kwenye barabara hiyo. Nini commitment ya serikali katika kuhakikisha kwamba barabara hii inatengenezwa kwa kiwango kinachostahili ukizingatia kwamba ni barabara ya kiuchumi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gashaza mbunge Ngara kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii kutoka Rusahunga kwenda Rusumo kilomita 92 ni barabara ambayo imechoka, imechakaa, ina mashimo, ina mahandaki na imekuwepo Mheshimiwa Mwenyekiti kwa miaka mingi sana, ni zaidi ya miaka 34. Na serikali imekuwa ikifanya juhudi ya kuiboresha barabara hii kwa sababu imejengwa muda mrefu kutoka Isaka kwenda Rusumo, na kwa sehemu kubwa ya barabara hii matengenezo yamekuwa yakifanyika. Tumebakiza hizo kilomita 92. Nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa na wananchi wote kwenye mkoa huu wa Kagera kwamba tumetenga fedha kwenye bunge hili Mheshimiwa Mwenyekiti la kuifanyia matengenezo upya barabara hii, lakini kwa hatua za awali kuboresha haya mahandaki ambayo Mheshimiwa mbunge anayaita, kuna fedha tayari serikali imeshatoa na tulikuwa tunakamilisha hatua za manunuzi, mkandarasi ameshapatikana. Tutaanza kwanza kuboresha ili kuyapunguza haya mashimo Mheshimiwa mbunge. Tutayapunguza haya mashimo wakati harakati zile za kukamilisha kuanza mradi mkubwa wa kuboresha barabara hii, haya mashimo tutakuwa tumeyaondoa.
Asante, ameshakuelewa. Asante Mheshimiwa Mbaruk.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Labda kwa muda mrefu baada ya kupiga kelele hatimaye kuna kila dalili za kujengwa barabara ya Pangani. Lakini nataka kujua sasa, je, wale wananchi ambao walielezwa kwamba wasiendeleze mashamba na majengo yaliyoko pembezoni mwa barabara, ni lini wataanza kulipwa fidia zao?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbaruku kama ifuatavyo. Tumejipanga vizuri kujenga barabara hii ya Tanga Pangani kama Mheshimiwa mbunge ulivyosema, lakini ni utaratibu wa serikali kulipa fidia kwanza kabla ya ujenzi kuanza, na kwa vile mkandarasi ameshapatikana, niwahakikishie tu wakazi wa maeneo haya ambao mradi utapita watalipa fidia yao mara moja.